Nimewiwa kuja kutembelea kituo hiki cha kisayansi kwa sababu katika kuzungumza kwangu nikizungumza na wanafunzi pia huwa nawahamasisha wawe wanasayansi, wawe wahandisi wa kesho, wawe madaktari wa kesho, kama ambavyo mimi nimekuwa mhandisi. Natamani Tanga watokee wahandisi wengi zaidi, madaktari wengi zaidi, lakini na wataalamu wa tehama wengi zaidi na wanasayansi wengineo. Kwa hiyo kuja kuona hapa kunanifanya kunipe mwangaza wa kuelewa vizuri kinachofanyika hapa kwanza, ili hata ninapozunguka na mimi katika maeneo mbalimbali ya kielimu Tanga, tuone namna ya kuzungumza kwamba ipo senta nzuri mahali fulani ambapo watoto wanaweza wakaenda wakapata access kwenye kompyuta, wakapata access ya kusoma vitabu kwenye mtandao, ili kuencourage walimu na wazazi wengi zaidi kukitumia kituo hiki. Lakini vile vile kama tunaamini katika skills, mwanasayansi mzuri hapaswi kuwa more theoretical, tunapaswa awe more practical. Kwa hiyo hapa tumeona maabara nzuri nje ya maabara ambazo ziko shuleni, lakini shule nyingine inawezekana za msingi hazina maabara kabisa. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana kwa kuwaambia wanafunzi, nimejionea mimi pale kuna maabara nzuri ambazo unaweza ukaenda ukajifunza mambo mbalimbali ya kisayansi. Kwa hiyo ina connection ya moja kwa moja na ziara yangu ya kielimu ambayo nimekuwa nikizunguka mkoa wetu wa Tanga.
Leo tunao furaha kutembelewa na Mheshimiwa Injinia Ulenge, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Tanga. Ilikuwa ni nafasi nzuri kuweza kukutana naye na kuweza kubadilishana mawazo juu ya programu ambazo tumekuwa tukizifanya sisi kama STEMPARK au kituo cha sayansi. Kwa uchache kabisa sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kuhamasisha vijana na watoto kujifunza sayansi zaidi, ambapo tunatumia njia ya kujifunza kwa vitendo au kwa miradi, yani project based integrated learning systems. Kwa siku ya leo ilikuwa ni wasaa mzuri kwa maana tumeweza kupokea pia maoni yake ambayo yanalenga zaidi kwenye kuboresha programu ambazo tumekuwa tukizifanya kwa ajili ya kuongeza chachu, lakini pia mafanikio ya elimu kwa mkoa wetu wa Tanga. Kwa nafasi ya kipekee ni mshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini pia ninashukuru Foundation Botnar kupitia mradi wa Tanga Yetu kwa kuendelea kuwa washirika wetu wakati wote na kuhakikisha tunaleta matokeo chanya kwenye upande wa elimu kwa jiji letu la Tanga. Asanteni sana.